Asante kwa kuendelea kusubscribe akaunti yetu ya Kabwema TV au kufuatilia akaunti yetu kwa ajili ya update mbalimbali za kisiasa, burudani pamoja na michezo. Leo update ambayo tunaweza tukazungumzia, tunazungumzia mchezo wa Coastal Union dhidi ya Yanga. Na sana sana tunaenda kuangazia uwepo utatu mtakatifu ambao kwa hivi sasa unasumbua kwenye ligi ya NBC Premier League. Kwamba kesho Coastal Union wana kazi ya kwenda kuwazuia wachezaji Pacome pamoja na Aziz Ki na Max. Wachezaji hao kwa klabu ya Yanga wamekuwa ni muhimili sana, ambapo klabu yao inapokuwa inacheza ni wachezaji ambao hadi hivi sasa wamehusika kwenye magoli mengi na walikuwa wachatu sana kwenye ushindi wa magoli 5 ambao klabu ya Yanga waliweza kuupata dhidi ya Simba kwenye mchezo uliochezwa kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwa na Coast nao safarini zamu yao kupata moto wa huu tatu mtakatifu. Azam wameshaupitia na vilabu vingi sana wameshaupitia. Je, klabu ya Coastal Union siku ya leo watafanikisha kuwazuia hao wachezaji? Na mara nyingi mchezo wa Coastal Union dhidi ya Yanga unaochezwa Mkwakwani mara nyingi huwa ni mchezo mgumu sana kwa Yanga, lakini kwa ubora walionao Yanga kwa sasa hivi lolote linaweza likatokea. Na ubora wa Yanga kwa sasa hivi kwa kweli ni ngumu sana kuweza kuamini kwamba Coastal wanaweza kuwazuia, lakini kwenye mpira lolote linaweza likatokea. Kwa kikubwa ni timu ya Coastal kuweza kujipanga vizuri kwamba kuweza kuzuia hao wachezaji. Endapo watafanikiwa kuzuia hao wachezaji, kuna uwezekano sana wakaweza kupata matokeo. Gamondi inategemea sana hao wachezaji, ubora wachezaji hao wasipokuwa vizuri, timu yao mara nyingi Yanga wanasumbuka sana kuweza kupata magoli mengi. Kwa kikubwa ni kuendelea kusubscribe tu Kabwema TV, tutakupa info chochote kitakachotokea jijini Tanga. Je, hao wachezaji huyu tatu mtakatifu taweza kufanya kazi kama ilivyofanya hapo kwenye mechi za nyuma? Kwa kikubwa usisahau kusubscribe channel yetu na kuweka notification.